Ebana, Sara ni jina ambalo watu wengi zaidi nchini Tanzania wanalifahamu kinoma. Sara ni jina ambalo watu wanalitambua zaidi hapa nyumbani Tanzania, lakini pia namaanisha kwamba kwa vijana ama watu ambao wanafuatilia zaidi kapu za masuperstar wa Bongo Flava, basi ukizungumza Sara basi atakwambia kwamba Sara ni nani, Sara iko vipi, Sara yuko nini na vitu kama vile. Ebana, Sara ni mwanamke ambaye amekuwa maarufu zaidi hapa nyumbani Tanzania. Make Sara alikuwa ni mke ama alikuwa ni mpenzi wa mwanamuziki wa Bongo Flava anayefanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Hapa si mwingine bali namzungumzia Hamonaizi, yani Konde Boy. Japokuwa kwa sasa tayari wamesha separate na kila mtu anafanya shughuli zake na show kama zile light. Sasa kitu ambacho ufahamu ama kitu ambacho unafahamu ni kwamba moja kati ya sababu kubwa ambayo ilipelekea Sara kuweza kuachana na Hamonaizi na rumors nyingi zikaweza kuzungumziwa ni kwa sababu ya kwamba Hamonaizi aliweza kuweka wazi kuwa ana mtoto wake ambaye anaitwa Zuu, lakini pia ni pale ambapo Hamonaizi aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa ikimuonesha akiwa na mwanae aitwaye Zuu ambaye alizaa mwanamke mwingine, show kama zile. So ilikuwa ni bonge mokola story ambayo iliweza kupelekea Sara kuweza kufungasha vilago vyake na kuweza kusepa na kuweza kubreak kabisa swala zima la mahusiano na Hamonaizi, yani Konde Boy. That's what we say. Sasa moja kati ya habari kubwa ambayo kwa sasa inaendelea zaidi kipande cha Bongo ni kwamba Hamonaizi amekuwa akiweza kuonekana kama vile yupo kwenye swala zima la kimapenzi na Kajala, na ni moja kati ya story ambayo imekuwa ikitrend zaidi na watu wengi wanaifahamu kinoma kwamba Konde Boy Hamonaizi yupo kwenye swala zima la kimapenzi na bidada aitwaye Kajala, na ndio kitu ambacho for now kina trend zaidi kipande cha Tanzania, ama ndo kapu ambayo watu wengi wanaamini kwamba kwa sasa ipo kati ya Kajala pamoja na Hamonaizi. Sasa baada ya kuwa yote haya bana yanafanyika, watu wanazungumza, watu wanatrendisha nini na nini na show kama zile bana, Sara kama Sara, Sara kama Sara ambaye alikuwa ni mke wa Hamonaizi ama ambaye alikuwa ni ex wife wa Hamonaizi, yani Konde Boy, kidesign fulani hivi kama amevunja ukimya na kuweza kuwapa kama somo wanawake wa Tanzania, yani kuwashauri kwamba wanafanya nini na ni wapi wanaelekea. Ndio kitu ambacho Sara ameweza kutoa for today. Bana, Sara kama Sara ameweza kuwatolea kama vile somo ama kuweza kuwapa elimu wa Tanzania kwamba kile ambacho kinafanyika kidesign fulani hivi kama wanakosea, na hapa alikuwa akiwalenga wanawake wa Tanzania kwamba inapaswa kuweza kufahamu, lakini pia inapaswa kuweza kuwa na maamuzi mazuri wanapokuwa wanaweza kuchagua mtu wa kuwa naye kwenye swala zima la mahusiano. Yes, Sara bana yeye ameweza kuvunja ukimya na kuweza kuwapa somo hilo wa Tanzania, kama jinsi ambavyo natambua kwamba habari zimekuwa zinazungumziwa zaidi kwamba Hamonaizi anatoka na Kajala, lakini pia watu wengi wanaamini kwamba mpaka nao kuwa Hamonaizi anatoka na Kajala na vitu kama vile. So taarifa tayari Sara amezipata, na kama unakumbuka vyema kwamba Sara alishawahi kuweka wazi baada ya kile ambacho kilizidi kuendelea kati ya Hamonaizi ama juu ya trending ambayo ilikuwa inazungumziwa kwamba Hamonaizi anadeti ama yupo kwenye swala zima la mahusiano na Kajala na vitu kama vile. Bana, leo bana Sara yeye ameweza kuposti na kuweka caption kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuzungumza vitu fulani hivi ambavyo kama vile vilikuwa anavionea kama vile huruma kwa wanawake wa Tanzania juu ya kile ambacho wanakifanya na show kama zile. Yes, bana, Sara yeye ameweza kuposti kwenye page yake ya Instagram na kuweka caption ambayo inasema kwamba Tanzania kweli kuna wadangaji wengi. Alafu Zeni akatia pale emoji za huzuni. Zeni akasema Yaani wewe humuoni mtu anahangaika na wanawake kila siku, na wewe unaenda kuingia hapo hapo. Aliyemzalia mwenyewe kakataa kuolewa naye kwa sababu anajua kabisa mwanaume haliziki na wanawake. Nilivyomthamini na kumjali, sikutegemea kama ipo siku atakuja kuniumiza, lakini Mungu ndo mpaji, atakulipa kwa kile ulichonifanyia. Alafu zeni akatia pale emoji za shukrani, yani kama kushukuru fulani hivyo kile ambacho Harmonize aliweza kumfanyia bidada Sara. So imekuwa ni bonge moja la story ambayo imekuwa ikitrend zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na kidesign fulani hivi kama Sara na yeye ameona kama vile isiwe poa bana, akaweza kutoa somo kwa wanawake wa Tanzania ambao wanashoboka shoboka sana na mastaa, lakini pia ambao wanapenda sana kutoka na masuperstar kama akina Harmonize na watu wengine ambao wanafanya poa kinoma kwenye game la muziki wa Bongo Flava. So alikuwa akiwashauri kwamba inakuweje wewe una date na mtu ambaye tayari hata yule mke wake ambaye kamzalia mtoto amekataa kuolewa naye, akiwa na maana ya kwamba Mama Zuu, kama unakumbuka vyema kwamba Mama Zuu yeye aliweza kuweka wazi kwamba hawezi kuolewa na Harmonize hata robo, na hii haina maana ya kwamba amezaa naye mtoto ama vipi. Kama unakumbuka vyema kwamba ni bonge moko la info ambayo iliweza kutrend zaidi, ambapo watu wengi waliweza kuamini kwamba baada ya kuondoka kwa Sara basi huenda Harmonize ataweza kumuoa Mama Zuu, na Mama Zuu na yeye bana akaweka wazi kabisa kwamba mimi siwezi kuolewa na Harmonize hata robo. So kidesign fulani hivi kama Sara ameweza kutoa somo hivi na kuweza kuwapa somo ama kuwapa elimu wanawake wa Tanzania kuweza kutambua kwamba ni sehemu gani ambapo wanapaswa kuweza kuanzisha swala zima la mahusiano. Yes, huyo ni Sara bana, aliyekuwa ni mke wa Harmonize, Konde Boy. Yes, mama wa Italy, mama wa Roma. That's what we say. Sasa yeye bana amevunja ukimya na kuweka wazi hicho ambacho ameweza kukizungumzia kwenye page yake ya Instagram juu ya kile ambacho kilikuwa kina trend zaidi kipande cha Bongo, ambapo Harmonize amekuwa akiweza kuhusishwa kwenye swala zima la mahusiano ya kimapenzi na bidada aitwaye Kajala. Yes, so taarifa amezipata na vitu kama vile. Sasa maswali mengi yamekuwa ni kwamba ni kwa nini Sara kama anamzingua sana Harmonize, yani amekuwa akimdiss kinoma, amekuwa akiweka sana caption kama vile anamlaumu sana Harmonize. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwamba it may be huenda Sara bado anamhitaji Harmonize, maana unajua kama mtu umhitaji haina maana sana ya kuweza kumwekea caption nyingi sana, ama haina haja ya kuweza kumfuatilia sana na kila ambacho anakifanya. Sasa kila ambacho kinaonekana hapa ni kwamba Sara amekuwa kama vile anamdiss kinoma Harmonize, yani kama vile anamchokoza kinoma, na kila ambacho kinaonekana kwamba Sara kama vile anaumia sana kwa kile ambacho alimsupport Harmonize, maki kwa jinsi ambavyo iko wazi kwamba Harmonize ameweza kupewa msaada mkubwa sana na Sara, ndio maana kila caption ambayo anaiposti Sara lazima aweze kusema kwamba Harmonize ni mtu ambaye hana shukrani, make yeye Sara ameplay part kubwa sana ya kuweza kumsaidia Harmonize kufika ambapo mpaka leo tunamuona Harmonize kafika. Sasa Sara amekuwa kama vile anaumia kinoma na kuweza kumuona Harmonize kama ni mtu fulani hivi ambaye yani ni katili kinoma, lakini pia mwanaume ambaye aliziki, ndio kitu ambacho amekuwa anakizungumza sana bidada Sara, shemeji yetu kabisa huyo, na vitu kama vile. Bana, hii ni Msafi Media, kama kawa tuwezidi kusubscribe, kucomment na kulike ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend zaidi kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Lakini habari njema ni kwamba don't forget kwamba kwa sasa tuna page mpya ya Instagram, so tu follow pale ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo. Mimi naitwa Nick Money, have a good day and back with us.